Okay. Ni muda mwingine tena tunapata fursa ya kuendelea kusikilizana na kipindi hewani ni Meza ya Saikolojia, kipindi bora Afrika Mashariki na Kati. Huo ndio ukweli, mwenye mwana bebi jiwe. Ndio sasa leo katika kipindi hiki cha Meza ya Saikolojia tunaenda kujadili matibabu ya ugonjwa unaoitwa stress, matibabu ya magonjwa unaoitwa msongo wa mawazo ama stress kwa Kiingereza. Njia ya kwanza ya kuponya stress unayopitia, moja, fanya mazoezi. Fanya mazoezi kijana wangu, ndugu yangu, baba, kaka, dada, mcharuko, nani, fanya mazoezi. Amka asubuhi, kimbia, luka kamba, kimbia, nenda kule na kule. Cheza mpira kama unajua kucheza mpira, cheza rede dada, hivyo cheza mziki, dansi, luka luka nini. Hiyo inakusaidia sana wewe kuondoa mawazo hayo, na inakusaidia wewe kuingiza hewa mpya na kuvuta hewa nzuri, na inakuondolea kuliko ni kukaa chini na kuanza kuwaza, we utachanganyikiwa. Pili, burudika, furahi. Unajua maisha haya, maisha ni mafupi sana. Kuna msanii mmoja aliimba, sijui ni Juma Nature aliimba, maisha matamu lakini mafupi. Oya, maisha ni matamu lakini ni mafupi sana. Ukiangalia kipindi cha kuishi duniani, wewe mwanadamu unaishi miaka 70, ukiwa na nguvu basi 80, lakini yote ni shida na taabu. Burudika, nenda kwenye kwaya, kaimbe kwaya, nenda kacheze mziki, nenda kwenye harusi, furahi, sikiliza miziki mizuri unayoipenda, angalia television, vipindi unavyovipenda, soma vitabu, burudika, nenda bichi kwenye upepo wa bahari, kapunge upepo, furahi. Sasa kuliko ni kukaa una sasa, huyo jioni kaniacha, sasa mimi nitakuwaje, maisha yangu yatakuwaje? Ndio hivyo ameshakuacha. Sasa utafanyaje? Utakaa unalia siku zote, utalia utalia we samaki muda wote unatoa machozi. Hapana. Burudika, furahi, ndio hivyo. Tupa shida, tunasema banjuka, tupa shida chini, banjuka, tupa chini, tupa shida chini, unyosha mikono juu, furahi, ondoa stress. Free, be free from stress. Furahia, nenda mbugani, kaangalia wanyama jinsi wanavyo interact pale, jinsi wanavyokutana, wanavyopishana, punga ule upepo kwenye ile miti na nini. Aya, nenda ziwani, angalia samaki, angalia nini. Hayo mambo yanaweza kukusaidia sana kuondoa stress. Tatu, panga muda wako vizuri, time management. Unajua wakati mwingine unakuwa na stress kwa sababu unakuwa na mambo mengi ya kufanya alafu na muda mdogo. Unataka uende ukatembelee wagonjwa, unataka uende sijui ukaandike sijui research, unataka sijui ufanye kazi gani, unataka ukae ujadili migogoro ya familia, unataka ukae na mumeo umfurahishe, unataka ukapike chakula, na mambo mengi, uende vikoba wewe, uende sijui Finka, sijui ukachukue mkopo, utoke huko sijui uende kwenye saluni, urudi uende kwenye vijiwe vya pombe ukaangalie mpira, una mambo mengi. Hapana, jifunze kupanga muda wako vizuri na uwe na ratiba, daily routine, daily routine. Uwe na ratiba ya kila siku kwamba asubuhi nikiamka labda naenda kanisani, kitoka kanisani au naenda msikitini, kitoka msikitini nafanya maandalizi hapa na pale, napika chai, nafanyaje, naenda kufungua duka langu au naenda kazini kwangu au nafanya hivi. Mchana nitafanya hivi, jioni nitafanya hivi, nitaenda kumuona huyu na huyu siku fulani. Sio kila mtu anakupigia simu kuna hili unakimbilia unakwenda, hapana. Na sio kila mchango wa harusi utabidi uchange, hapana. Unaangalia mchango fulani nitachanga, huo sitochanga, jambo hili nitalifanya, sitofanya, huku nitakwenda, sitokwenda, watu ambao wapo karibu na mimi nitakuwa nao karibu na nini na kadhalika. Ili basi usiwe na mambo mengi ya kufanya mpaka hadi akawa na kuelemea, na mwisho wa siku ujikuta unawaza sana, ujue uanze na kipi. Ni kama nilivyosema, unakuwa na nani, msururu wa magari, foleni ya magari, jam, traffic jam, hujui wewe umebeba mzigo wa gari gani, Scania au sijui Prado au Lamborghini au sijui Land Cruiser na kadhalika. Nne, washirikishe jambo lako unaoamini. Kama una stress, unawaza juu ya mahusiano, juu ya maisha, ugumu wa maisha, juu ya kazi, juu ya michezo, juu ya taaluma fulani, juu ya masomo, juu ya kuchagua fani, waulize watu.
Kuna watu katika hicho unachokiwaza wao wamekifanya vizuri sana. Katika hilo jambo ambalo wewe unalihofia, katika hilo jambo ambalo wewe hujui utalifanyeje, kuna mwingine analifanya vizuri tena kwa urahisi sana. Kwa hiyo waulize wazee wako, waulize watu wazoefu, watu wenye kujua hilo jambo, wanaweza kukushauri na kukuondolea hofu na wakakusaidia wewe ukafanya jambo. Na wakati mwingine ushauri utashangaa, utakuwa ni wa kawaida tu, mtu anakuambia hebu puuzia, achana na hilo, fanya hili ili liache. Au achana na huyo, mchukue huyu, au kini fanya hiki, nenda kule, nenda kule, fanya hivi na hivi, na ushangaa mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tano, tabasamu. Hii mbinu ya kutabasamu watu wengi waga hawaijui, lakini kutabasamu ni moja kati ya dawa kubwa sana ya kisaikolojia. Unapokuwa unatabasamu, unajua kuna watu mkiwaona akiwa anatabasamu wanakuwa kama vijana. Unamwona mtu mzima, lakini kwa sababu ni mtu wa tabasamu, uso wake unajaa nuru muda wote, na anakuwa pia kama anawaponya na watu wengine wenye matatizo, kwa sababu kuna watu wana sura wakwambia usinisemeshe, mtu ana sura hiyo usinisemeshe, usinisemeshe, niache kama nilivyo, sitaki nishauriwe. Shauri yako, tabasamu, furahi, cheka, cheka. Tena wakati mwingine unapokuwa na matatizo, cheka kwa bidii. Unaogopa nini? Watu wanachekesha, wewe unanuna tu. Cheka, tabasamu, furahi, achia moyo, achia, achia. Wewe unang'ang'ania tu kukasirika, unawabeba watu, wabebe. Nenda kwenye guidance and counseling, nenda kwenye ushauri na saa, nenda kwa wataalamu wa tiba ya akili, ya afya ya akili, watakusaidia kukuhojihoji maswali hapa na pale na ukajielezea vizuri, utapata tiba ambayo itakusaidia kugundua tatizo lako, stress yako inasababishwa na nini. Je, kama ni ya ukoo, ya kurithi, au imesababishwa na matatizo ya kazini au ya nyumbani tu, au ya masomo au ya maisha au ya hali na kadhalika. Utaweza kupata tiba ambayo itakusaidia. Asante kwa kusikiliza kipindi hiki. Nafurahi kabisa unapoona mnapoendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mungu azidi kuwajaza wingi wa neema na baraka. Bye. Ciao.